Dr. Giovanni, habari yako, habari ya muda huu. Naomba nishare na wewe hiki kitu. Nimeanza kupata matumaini sasa, maana yake PID ilikomaa kiasi kwamba nikawa natoa harufu ya shombo ya samaki. Alafu huku pia nikawa nimeambukizwa maotea bila kujua kwamba nimeambukizwa. Kwa sababu nimeolewa ndoa ya kwanza, nikawa changamoto naambiwa siwezi kupata mtoto. Nikaja kwa sababu PID, nikaja kuolewa ndoa ya pili. Nikaja sasa hii ndoa tatu zote hizi nimeachika, maumivu yake sikwambie mtu. Na ukiangalia age yangu sasa hivi inasogea sogea kidogo. Kwa hiyo nilipokutana nawe Dr. Giovanni, ulipoweza kunisaidia hii changamoto yangu, uliponiambia nianze matibabu ya PID, Mungu akawa ni mwema, ile harufu shombo shombo ikaisha, hali ya uteute ikarudi kabisa. Lakini kumbe ndani ya miaka 3 nilivyokuwa nahangaika na wanaume, kumbe tena nilikuwa na changamoto nyingine ya maotea bila mimi kujua. Lakini Mungu ni mwema. Ndani ya wiki 2 hizi ambapo ulionianzishia tu dozi ya maotea, Mungu ni mwema, naona ameshaanza kupungua pungua, naona na ile hali yangu inaanza kurudi kuwa vizuri. Yaani mpaka namuuliza Mungu, kwa nini sikukujua mapema?